Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mchezo wa mkondo wa kwanza fainali Berkane na Simba mabao mawili.
Ndio mmeshuhudia.
Mchezo wa bidi uje kurejea Dar es Salaam. Kiwango cha Simba na namna alivyocheza unaipa nafasi kubwa kupindua meza katika uwanja Amani au Benjamin Mkapa, kwa sababu mpaka sasa hivi hapo tupo mguu kati, mguu bara, mguu pwani.
Sasa mpaka sasa hivi mguu kati, mguu bara, mguu pande, mpaka sasa hivi singesikia taarifa yote tu bwana. Tuchukue taarifa ile ya mwanzo kwamba mechi ni Benjamin William Mkapa, taarifa ya mwanzo. Si maana yake?
Lakini baada ya kuisha mchezo Berkane walionyesha kwenye screen kwamba mechi ni Amani Complex.
Si tumekwambia eti niseme kwa Mkapa. Tuchukue taarifa ya mwanzo, mechi ni wapi?
Amani.
Amani Stadium, si ndio? Tuchukue taarifa ya mwanzo. Na mara nyingi wagaze taarifa wa sababu unaona kama ile barua ilitumwa tarehe 14 kwa ajili ya kuahirisha uwanja, yani kubadilisha uwanja ni tarehe 14 mpaka 25, siku ngapi hizo maana?
Ndio. Ukiona kama wiki moja na nusu.
Yani tarehe 14 mpaka tarehe 25, maana wiki nzima hiyo.
Ni wiki moja na nusu.
Kwa maana yake badiliko maana yake la uwanja maana yake inachukua wiki, si ndio? Kwa sababu kuna maandalizi, watu watakiwa fahamu finali si jambo la Simba. Yaani wewe unakuwa wewe asesi yako ni kuonekana tu upo kwako. Lakini kila kitu unafanya wenyewe CAF. Kupamba uwanja nini, ukarabati kila kitu, si ndio? Kwa maana mpaka washakuandikia Amaan Stadium kuna zile deco wanataka wakazifanye huko mapema, ni deco ambazo zinapambwa muda mrefu, uwanja upendeze, ionekane ni finali inafanyaje. Na hao pia wanaangalia pia na ground yenyewe ambayo kuna jua wanatazama. Na sisi ambacho kinachotuhukumu kitu kimoja, sio majukwaa. Majukwaa tuhukumu. Inatuhukumu pitch ile, kwa sababu kama nakumbuka vizuri hata mechi ya Yanga na USM Alger finali, uliona pale watu kama wanaogelea pale kama kambale, uliona vizuri pale.
Ndio.
Acha hiyo, kuna mechi ya Yanga na Monastir sio yale kama kambale pale.
Monastir.
Kwa hiyo pitch yetu sisi ndio inatuhukumu, yani kwamba hali ya hewa hizi zinazoonekana kama ni za mvua. Unajua nyinyi ndio maneno yenu mlivyokaa siku mnasema oh, uwanja upo kamili, afu tukifika pale mnatumia lugha ya kutulaghai, afu liwalo na liwe, inaitwa hicho. Sababu ile finali liwalo na liwe. Kwa hao hawataki Uswahili, wanataka kwamba finali kama tulivyoona juzi, mwenye uwezo ashinde, si ndio? Tulivyoona juzi tunataka finali iwe vile. Na kingine mkigombania sana jambo, mkililia sana, mna hofu na wagani? Si mpo nyumbani. Kwa nini mna hofu na kitu?
Kwa Mkapa.
Sasa hofu jamani, unajua hata Waarabu unaona, ukisikia labda wana sehemu zao, utasikia Simba ataipeleka labda zingine mpaka na Pakesh wapi huko sijui. Wanamaga miji, lakini na viwanja vyao wenyewe ambavyo wanavyo special.
Ndio.
Shaka mzuri. Sasa ndio ishakuwa ngoma haitaki. Wakija muda mwingine mkilazimisha sana mpaka CAF nao inabidi washtuke nao. Kwa sababu wana maneno yenu wanasikia CAF. Wale wanasikia maneno, timu zinalalamika kuhusu Benjamin Mkapa. Sio pichi tu, timu zinalalamika. Sasa na hivi mnavyoshikilia bomba, mbona wanang'ang'ania hivi? Hawa jambo gani haya? Wana huko Zanzibar vipi? Si kwao pia. Na uwanja si mzuri tu.
Na walicheza nusu finali.
Na mlicheza nusu finali. Kwa nini hii finali mnang'ang'ania hivi? Lazima muangalie pia. Yasio malalamiko makubwa.
Mwalimu, tuangalie nafasi ya Simba sasa, mchezo wa marudiano. Unaipa nafasi kiasi gani Simba kuhakikisha anapata ushindi na kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho?
Timu yote ambayo mpaka imefika finali usikatie tamaa. Na katika msimu huu Simba washafanya comeback ya goli hizo mbili dhidi ya Al Masry tumeona, na washafanya comeback na timu ambazo walifunga ugenini Simba na wakaja huku Benjamin Mkapa wakafanya comeback ambayo imewapa matokeo.
Matokeo.
Lakini pia unapompa matumaini ndugu yako usiache pia kumwangalia na mpinzani wake. Si mechi nyepesi kwa Simba. Tena wafanye ziada kama ipo pia. Yaani isiwe tu kavukavu peke yake.
Ziada ukiwa unamaanisha nini?
Yaani wakisikia taelewa. Wafanye na ziada kama inawezekana kufanyika ifanyike. Jitihada ya kila jambo walifanye. Wale watu sio wepesi, wanaweza kuzuia, wanatengeneza mashambulizi wepesi, wana press, yani wanakufanya, yani wanakulazimisha ukosee. Na hata historia yake ukiangalia ugenini pia msimu huu Hana rekodi mbaya ugenini. Nafikiri mechi pekee ambayo alipoteza ugenini ni dhidi ya Constantine, Constantine ambayo ni nusu finali ile 1-0. Lakini kote alipokwenda huko ame survive. Na sare ama anapata matokeo. Na anamtaja goli 2. Hii si mechi za kufungana mara nyingi. Hizi ni mechi za wenye wanaangalia nani mwenye faida zaidi kati ya mechi ya nyumbani na ugenini. Kwa hiyo sina shaka na goli 2 kwa Simba kwa sababu washafanya hivyo vitu. Ila shaka yangu tu wafanye jitihada kwa sababu hawachezi na mpinzani mwepesi. Hiyo ndo shaka yangu. Kwa hiyo tusiwe na matumaini makubwa, tunatabia kuwa na matumaini ya kuamini kwamba Simba akiwa kwa Mkapa si mchezo. Hapo kwa Mkapa hapo Simba sio kutolewa na wale Galaxy sijui.
Jwaneng Galaxy.
Hapo kwa Mkapa Simba sio kupigwa 3 hapo. Na nani na nani na Raja.
Raja.
Hapo hapo kwa Mkapa Simba kashapigwa kidude hapo na Al Ahly. Hapo kwa Mkapa Simba kashatolewa na Udisongo. Tusijishaulishe. Kwa hiyo wasiamini tu kwamba labda kwa Mkapa au ni kwamba Simba akiwa nyumbani anakuwa ni hatari zaidi. Watakiwa uangalie hatari yako unakutana na nani pia. Huyu mpinzani si mnyonge sababu tumemuona timu yangu. Unajua kuna timu za kaenda kufunga kama Al Masry. Alifunga Simba kwa kama mambo hawa wepesi sababu Simba siku yetu chance tu kibao katengeneza.
Wepesi.
Si ndio? Lakini hawa kabisa kwamba chance ilikuwa mtihani kwa Simba Sports Club.
Hawana shoot on target.
Wanalazimishwa wafanye makosa na wanakosea kweli. Na hao ukiangalia wana kabisa ni wako solid vizuri. Wanaanzisha mashambulizi vizuri, wanatoka yani hana pressure. Ukiwa press ya pressure hawana, ushawa mzuri. Ukishika mpira wanakupress vizuri, wana watu wajanja janja wenye nguvu, wenye kasi, wenye maarifa, ushawa mzuri. Kwa si timu ambayo ya kuibeza. Tumewaona wakicheza kwao wakifunguka, tumewaona uzuri wao. Je, tushaye kuwaona wakikaa chini wakipiga counter attack? Kwa maana yake ni jambo la tahadhari. Mashabiki wasiondoke na matokeo yao, wasiweke akili zao kwenye kichwa. Waarabu ni wapinzani wagumu sana na inategemea na hatua ambayo Mwarabu anafika. Kwanza Mwarabu hatua kama hizi waga hawi tu haji tu kama ng'ombe kama kuja kwenye makundi huko. Hatua kama hizi anakuja na kila kitu chake sababu anajua kabisa kama nyimbi ni anajua kabisa hawa kwenye mpira hapa kwenye pitch hapa hawana ujanja. Watataka kufanya njia zingine. Si unajua hiyo kwamba wana njia zao watataka kuzifanya zingine. Kwa nao ndio wao ukiona mtu akuja na mapipa wewe nakuuliza swali. Ushakusikia Real Madrid kaenda na mapipa Spain? Eti Madrid imeenda Spain na vyakula vyao mapipa yao ushakusikia. Mpira unakuta uko wapi?
Kwenye kiwanja.
Kwa nini? Sio unakuta huko Afrika mpira huo. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba timu za Kiafrika nyingi kwenye pitch hawawekezi sana. Nguvu yao kubwa wanawekeza nje ya pitch. Ushafahamu mzuri? Ndio maana timu zinajitahadharisha kabisa, hatuli vyakula vyao, hatupandi mabasi yao.
Tupande mabasi ya
Kwa sababu kuna sehemu wanakupatia momo, ndio wanasema Berkane huyu. Sasa ukajiuliza ndio Berkane. Ushafahamu mzuri? Kwa hiyo sasa wanajitahadharisha na vile. Na hatua kama hizi ndio huwa wanajitahadharisha zaidi. Kwa hiyo nafikiri mimi nguvu ya kwanza kabisa inatakiwa iwekezwe kwenye kiwanja, kwenye pitch. Hiyo ndio nguvu ya kwanza kabisa inatakiwa iwekezwe. Ingine iwe ziada. Sababu usinatega mitego, jua kuna sehemu za kumkosa mtu. Kwa nguvu ya kwanza inatakiwa kwenye pitch, ni watu wa kwanza kujitoa na kujituma watakiwa wawe ni wachezaji. Na wajitoe vipi? Ni kumwangalia tu, hawachezi na mpinzani mwepesi. Wasichukulie goli mbili ukaona kama labda ni za kawaida. Lakini kama refa naye angekuwa ndo marefa wa zamani sasa hizi kama sio professional, kuna kamba 4 sasa hizi. Tuongeze hesabu. Kama sio professional refa maana yake. Kama sio VAR, unajua kama tusije uanze VAR hii, kuna kamba 3 ama kamba 4. Ushafahamu vizuri? Lakini refa professional ndio maana hizi mbili. Na angalia jinsi mashambulizi yao wanatengeneza. Wanatengeneza vipi mashambulizi? Wana watu ambao wenye skills, wanakaa na mpira vizuri, ni watu ambao hawana hofu, hawana uoga. Mabingwa wa Morocco Sheikh wale. Mpiga kina Raja, mpiga kina Wydad wote. Maki angalia mtu anakuwa bingwa katika njia, katika ligi gani? Ligi yenye Raja Casablanca, ligi yenye FAR Rabat, ligi yenye Difa Jadid, ligi yenye Wydad. Yeye anakuwa bingwa tena mapema toka msimu mwezi wa ngapi ukawa bingwa.
mechi sita kabla mechi sita.
Na hii kwenye kafu hii kashapiga watu nje na ndani.
Karuhusu goli 2 kwenye mechi zote.
Stellenbosch nimemuona huyu kashapigwa huku 5, huku kashapigwa 3.
Goli 8.
8 kapigwa. Kwa hiyo manake Si mshindani wa kawaida brother, ni mshindani mgumu. Kwa hiyo wasiwe na matumaini tu pekee na wasiwaze tu mbinu zingine peke yake. Lazima mbinu ya kwanza inatakiwa hiyo kwenye kiwanja kaka. Mwalimu afanye kazi, awaangalie madhaifu yao na ubora wao. Sio kama afungiki atafungika tu. Lakini kwenye kufunga pia uangalie pia, na wakati mwingine tena huku sio tu unaanza kufunga, sababu hapo mtu atafuta goli la way tu. Na ikatokea mfano ndo kuna ile bahati mbaya ndio pia wamekutangulia. Ndio kabisa unachanganyikiwa. Mpaka unakuwa na mlima wa Kilimanjaro sasa. Mpaka uje ushinde 4, 4 tena 4-1 leo. Ndio wakati tena unaanza 4 tu kamba ya pili. Kwa sababu hawa wanakuja kwa tahadhari kubwa, sababu hawa wanakuja na mtaji wa ulinzi. Tuna goli mbili. Kwa dakika 90 tu ya kuchukua kombe lao. Sasa wewe unakuja na njia nyingi nyingi ushambulie, uje na njia nyingi uzuie, shamba nzuri. Kwa hiyo unahitaji ni tahadhari kubwa ya umakini zaidi kuliko kitu chochote kile. Sababu hata ukichomoa mfano zile goli mbili, mechi inaanza upya. Kwa utafunguka wote hapa. Ushaona mzuri? Kwa nafikiri njia ya kwanza ni hiyo, watengeneze namna gani katika pitch kwanza, mbinu ya kuwazuia na mbinu ya kuyafunga, alafu mengine ndio yaje. Lakini wakiwekeza akili ya kwanza katika mambo mengine ya nje kama hivi, mfano hivi mnakaa mpigane makelele kwa Mkapa, Amani kwa Mkapa, sio muda wake sasa hizi.
Ni kweli kwamba mechi ikipelekwa New Amani itakuwa ni ngumu zaidi kuliko ambavyo itachezwa Benjamin Mkapa kama watu tunavyoamini?
Kwani ugumu upata wapi? Unajua sisi tuna tabia ya kukariri tu. Mfano kama wanasema mechi ngumu, ile mechi ya Simba na nani na Stellenbosch. Hivi wanategemea kwamba katika mechi 8 labda au 10 wewe ucheze kwenye kiwango kile kile tu, hamnaga duniani. Hata wewe Madrid, ukisikia Madrid anachukua UEFA Champions League mwaka 2000 na ngapi ile na 18 ile, anamfunga Liverpool nakumbuka, anachukua ya tatu, si ndio? Real Madrid robo finali achana na Juventus Turin. Juventus Turin. Madrid huku Italy anashinda 3-0. Juve nakuja pale Bernabeu anavua kamba zote tatu. Juve pale. Madrid jioni apata penalti ile ya nani ule Carvajal si nani? Jioni anapata penalti ndo anafunga goli, anakwenda kwa goli la ugenini. Huo bingwa mara tatu Real Madrid huyo. Shamba nzuri. Madrid anachukua bingwa ya kina nani, ya kina Benzema. Anapigwa France 1-0, anashinda 3-1 huko. Anapigwa niliu, anapigwa anampiga Chelsea ngapi? 2-0 darajani, anakuja anapigwa 3 kwake hapo. Jioni ndo nani Rodrigo anatia kamba. Anapigwa na Man City huku 4-3 sijui. Anashinda yeye 2-1 huku. Ushaona nzuri? Kwa ukiangalia unaona kabisa kwamba hakuna mechi nyepesi. Usitegemee tu uende uwanjani kwamba eti utamfunga mtu tu 7. Kwenye ligi yako wenyewe tu hii ligi yetu hii na chombe na chombe hii. Uje kufunga mtu 7.
Kwenye ligi
Ligi yetu na chombe na chombe hii naiona hii. Uje kufunga mtu 7. Unajua Ali, tusiongopeane. Kitu ambacho unakitamani kiwe ambacho unachokifanya mara kwa mara. Hebu tuambie Simba kwenye shirikisho mara mwisho msimu huu kumfunga mtu goli nne ilikuwa lini?
hamna. Hajashinda.
Nitajie shirikisho hili tu.
Hamna.
Toka kuanzia chini huko mpaka anakwenda.
Hapana.
Kaanza na nani wale?
Na Al Tripoli
Triple. Bila bila kaja hapa ka
Kashinda mbili.
kashinda mbili.
2-1, si ndio maana yake? Haya, twende kwenye makundi tunakuja. Mechi ya kwanza Simba kacheza nani?
Kacheza hapa na Constantine. Kacheza hapa na Constantine na kwa sare.
Simba alifungwa, alicheza mechi ya kwanza kule na Costa.
Kacheza na nani hapa? Bravos wale.
Kacheza hapa na Saxien
Sikiliza, kacheza na wale Bravos mechi ya kwanza, Bravos wale ya Angola wale.
Angola.
1-0 Simba kashinda hapa.
Ndio ndio
Na Bravos wakakosa penalti hapo kwa Mkapa hapo, wakakosa penalti hapo kwa Mkapa na mbona yeye hapo.
Sahi.
Sadaka Kamara.
Hiyo kwa Mkapa anasema hao hiyo. Mechi ya pili wakacheza hapa tena na wale Waarabu wale. Wale SXN wale.
Saxien.
2-1. Tena goli la Kibu Denis jioni na piga basi ndio eh. Ya tatu amecheza na Constantine 2-0.
Ugenini.
Hapa hapa mashine kwa Mkapa 2-0.
Kwa Mkapa.
Ya tatu amecheza na Neliu na Al Masry hapa wamechomoa goli 2. Si ndio eh? Ya nne na Stellenbosch ndio 1-0.
Bila.
Sasa ugumu kwa uwanja Amani hapo. Tena na sio 1-0 tu.
Na mapia wao wenyewe tumekosa nafasi kibao za wazi. Hagumu kwa wapi? Sio kila mechi brother unacheza vile vile tu. Yaani hawa wasimami wengine nao wanacheza. Basi tushazoea ligi zetu hizi za maagizo, nendeni pale beki ana tabu. Tushazoea hivyo sasa. Ndio maana kwa timu zetu hizi zikifungwa wanalalamikia viongozi, sasa ndio wanacheza. Viongozi mzingua, wanazingua nini? Sababu wanajua kabisa kwamba mechi ile kwenye ilikuwa tushinde, lakini nyinyi mmezingua. Oh, uje kuona mashabiki wote.
Sio
Ikifungwa Simba, ikifungwa Yanga, unasikiaje?
viongozi.
Wao ndio wanacheza viongozi. Mtu kama Simba ile na Swiss kingine na Chama na nani, lakini analaumia Mangungu, Mangungu anacheza. Maana yake kuna mambo amfanyi hii timu ishinde.
Ricardo, kwa maneno yako ni kwamba tusijipe matumaini makubwa sana kiasi hicho.
Matumaini lazima yawepo. Kwa sababu huyu ni mchezo wa mpira. Na mimi hapa sijamkatia tamaa Simba. Simba ana nafasi, ile anazungumza ulivyosema ule ugumu wa uwanja wa Amani. Sio mgumu uwanja wa Amani kwa sababu Simba toka mashindano haya yanaanza ya shirikisho hajawahi kushinda goli tatu.
Ndio.
Sio shafa mzuri. Tena katika mechi ambazo akapata clean sheet, nafikiri ni mechi mbili tu. Tatu ndo kapata clean sheet.
Dide Bravo.
Bravos 1-0, Constantine 2-0 na nani na Al Masry 2-0. Si ndio hapa?
Ndio.
Zote Simba kaachia.
Nyavu zake kutikisika.
Sio mshamfahamu vizuri? Zote. Labda na ile hapo ugenini kuna wale Osofien, sio Osofien, Saxen wale 1-0.
Moja bila ishinda
Lakini zote Simba kaachia kwa mechi nne tu ndio Simba hajaruhusu goli. Sasa unaposema kama uwanja kule Zanzibar pagumu, ugumu wake uko wapi brother? Kwa sababu hata hapo kwa Mkapa umecheza kwa Mkapa pia umecheza kwa Mkapa. Naambia lini mfunga mtu goli 4 goli 5?
Mashindano haya ya kimataifa.
Haya kimataifa. Aje mtu yote na factor niambie. Bwana katika hii shirikisho Simba baba ashakufunga mtu goli 3. Aje nitajie tu goli 3.
Ricardo, kwa wewe unafikiria kitu gani? Kwa nini Simba kwa Mkapa? Na maneno mengi yamekuwa kwa Mkapa, viongozi wa Simba wameibuka kina Magori.
Kwa bahati mbaya kitu kimoja. Sasa hivi sio muda wa kudili na propaganda. Unajua Bongo ilivyo, kuna wakati mnaweza mkamnadili na vitu vya kipuuzi vikapotezea muda, mkapoteza jambo la msingi zaidi. Hata fainali mnakumbuka kilichomnyima ubingwa Yanga. Baada ya Yanga kuingia fainali, wakana dili na propaganda za makelele huko tena kama wao ndio washakuwa mabingwa. Yaani ile kuingia fainali tu ikawa kama jambo ambalo ni geni, yani kama jambo ambalo la ajabu yani. Kumbe hakuona kumbe hakuna mwaka mwepesi wa kuwa bingwa kama mwaka ule wa Yanga. Mimi nakwambia. Yes.
Kwamba Yanga ndo alikutana na mpinzani
Kwa sababu wewe ukitaka kujua uwepesi, tazama mechi ya marudiano, kafanya nini Yanga?
ameshinda kule.
Haya kumbe maana yake kwamba Yanga huko angeua 2-0 tu. Ule mtu alikuwa hana uwezo wa kumvua Yanga kule. Sio mfahamu vizuri? Kwa maana yake uzembe wa kutojipanga vizuri mechi ya kwanza Yanga ndio imenyima nini? Ndio mnaingia mnaoneshwa tu. Kwa hata Simba sio muda wao wa kudili na propaganda za sui viongozi wakae walalamike kwa Mkapa super sui. Kwa Mkapa nini kwa Mkapa? Popote pale wataka waandae timu yao wakapiga ndiki. Si upo nyumbani?
Kikapigwa.
Wewe mashuzi tena mashuzi ya nini? Hivyo maana sasa watu watakuwa na off sasa. Naogopa nini sasa kwenye timu si mnayo? Sasa mfanye finali. Kwa sababu huo uwanja mnasema mnaotaka nyinyi, mnasema mnaotaka nyinyi uwanja sawa, mnaotaka nyinyi uwanja, mnasema nini? Huo uwanja na mjewe mwaka huu mara mwisho lini mshakushinda goli 3 mwaka huu kwenye shirikisho? Mpaka ukaudharau uwanja wa Amani Stadium. Eti bwana Ali. Oh, Simba kacheza Amani hatui vizuri. Why? Wao tunakosa magoli. Kwa Mkapa hajawahi kukosa magoli katika mechi zao zote.
Of course.
Labda ingetokea kwa Mkapa pale mtu kapigwa 4, mtu kapigwa 4, mtu kapigwa 3, mtu kapigwa 3, afu Zanzibar 1-0 akasema kweli hapa. We niambie timu gani ya South Africa shai kuja Bongo hapa ikawa wakawa wanyonge. Hajawahi kucheza mpira. Niambie. Unajua unaweza kuona kile cha ya juzi kwa Mkapa labda ile piga sakula nyani.
Na Almasi.
Sio hadi Masri na Stellenbosch ile labda ndio fyao ile.
Stellenbosch na Stellenbosch. Ah, sawa.
Kasha kuja Marumo Giant hapa na Yanga hapa. Alifungwa 2-0 Marumo, lakini goli la pili lilipeleka vipi? Wakati wale Marumo wanapeleka moto. Unaona vizuri? Yanga wote warudi zao nyuma. Ndio ikapigwa counter attack ikafungwa goli. Kwa hiyo sasa kuna wakati jua ukiwa mshabiki hauwezi kuviona hivi vitu. Unaona vizuri? Hakuna timu nyepesi jamani. Huku chezi na naniliu, sio na nani sio nani timu zetu sio kwa huku chezi na hizo, huku cheza na watu ambao kwani kimkakati nao kwa vizuri pia.
Mtibwa Sugar au?
Kwa unapopata matokeo inayotakiwa uyaheshimu.
Walimtukana ule au ule nusu finali ile, shamba tu ulifungisha. Ah, goli lake hilo ndio limepeleka wapi? Haya. Jamani, football. Yaani hivyo huyu mtu kasimama tu. Ali katika mpira hakuna jambo gumu kama mtu kufunga goli nyingi, Sheikh. Goli nyingi haziji tu. Timu hata iwe bora vipi duniani, kumfunga mtu goli nyingi sio jambo ambalo nafikiri jambo jepesi, na ndio maana magoli mengi yanakuwa ni record. Haito jambo la kawaida. Mwanzo kasi sisi Man U tumemtia kamba 7 zile. Mpaka leo tafuta 7 unazipata. Kwa sababu ni jambo ambalo linatokea tu automatically tu. Yaani linatokea kwenye mpira tu. Simba toka afungwe 5 afungwe 5 mpaka leo kafungwa lini 5. Kwani acheze na wao kina Al Ahly?
Anacheza nao.
Si jambo rahisi kumfunga mtu goli nyingi, shekhe. Kwa sababu na binadamu wale nao wanakimbia raundi 60 nao wanaingia gym nao wale. Sasa wafikiri timu kija hapa italegea tu. Go Mpanzu. Go hawa. Go ah. Ndio wanachotaka mashabiki hivyo. Mpira upo namna hiyo bana.
Ricardo, nini cha kuambia sasa mashabiki, kocha Fadlu Davids pamoja na viongozi wa Simba kuingia kwenye huu mchezo, mchezo ambao umebeba matumaini makubwa sana ya Wanatanzania. Kipi cha kushauri Ricardo?
Nafasi opportunity hiyo, wala hamna cha kushauri. Wafanye wanavyofanya. Hiyo ni nafasi kwa sababu mara nyingi ili kombe hili yule ambaye anayemaliza nyumbani kwake ana advantage kubwa sana ya kushinda. Naweza kukutajia mabingwa wengi sana. Wachache sana ambao kwenye kombe la Afrika waliomaliza nyumbani wakapoteza. Wachache, labda nafikiri Esperance msimu uliopita dhidi ya Al Ahly, lakini huyu Berkane mwaka jana alishinda 2-1 huku kwake, kule akapigwa 1-0 na Zamalek. Kurudi tena nyuma mwaka wa nyuma tena ni kwa nani hao? Yanga, si ndio eh? Kapigwa 2-1 nyumbani kule, alomaliza akafanyaje?
Nyumbani.
Aliyemaliza akachukua nini? Ubingwa. Rudi tena nyuma 2000 na ngapi hiyo na 20 na ngapi? Na 22 eh. Nafikiri 22 kwa nani 22.
Shirikisho.
Shirikisho eh.
Alicheza Berkane na Algeria na USM Alger ya Abdelhak Benchikha.
Orlando.
Akawa Benchika yeye akawa bingwa, wakachukua ubingwa wa shirikisho na Super Cup akamfunga Al Ahly.
Ambaye Black Benchikha ndo akatoa ubingwa. Of course. Shirikisho.
Ah, wewe unachanganya sasa. Benchika alimfunga Yanga ubingwa wake.
Of course.
Afu akaja achana na Orlando ile.
Pirates na Orlando Pirates. Berkane na Orlando msimu uliopita. Berkane na Orlando.
Wakashinda nani? Wakashinda Berkane kwa penalti, kwa mkwaju wa penalti. Kwa tena ile kwa home ground ile. Ile ilikuwa ni neutral ground ile.
Mechi moja tu. Ilipelekwa Nigeria.
Mechi moja.
Lakini toka kwa nyuma ukiangalia mara nyingi anayemaliza nyumbani si shirikisho wala si Champions League. Anayemaliza home ndio advantage kubwa ya kuwa bingwa katika haya mashindano ya Afrika.
Historia inabeba Simba kwa mujibu unachokiongea. Historia ya kombe la shirikisho.
Yaani mara nyingi mashindano ya Kiafrika yule anayemaliza nyumbani huwa na advantage kubwa ya kuwa bingwa. Mshauri mzuri, labda sasa ilivyo, labda itokee umepigwa nyingi huko. Makesha kutokeaga nani Esperance akutana na Mazembe alipigwa 5 Kongo. Akaambia twende huko. Kikeke akipapatua huko. Ngoma akamba hii 5 nyingi sana. Kwa hiyo itokee. Kwa Simba na advantage. Na ni jambo ambalo ndani ya msimu huu kashafanya. Yaani Simba msimu huu goli 2 si kwamba tabu kwa upande wake yeye. Msimu huu goli 2 kafunga. Sasa sipokuwa inategemea na quality pia ya timu inayokutana nayo. Hawa jamaa wana quality. Sio ndogo. Ni quality kubwa tu kwa sababu hawakubahatisha kwa mabingwa wa Morocco. Kwa maana inahitajika jitihada na nguvu zaidi. Ili ya watu kuwavua na kuwafunga zaidi. Jitihada na nguvu kwa sababu unaweza ukawafunga pia nao.
Zaidi.
Pia nao wanaonekana ni wazuri pia kwenye kufunga pia.
Kwenye kufunga.
Unaweza kusema wamiliki na pia wanakaa pia na tena nichagundua kwenye counter ndio balaa kabisa kwenye counter. Sababu nimeona pale mwisho mwisho pale kuna kitu alikionyesha pale mwisho, alirudi nyuma kidogo afu akataka kupiga counter attack. Kwa maana yake pia si mchezo mwepesi. Ni mchezo mgumu, wanatakiwa wajipange viongozi, wachezaji na mashabiki. Na mashabiki nao wakifika mpaka pale sikio sio kwa nini wakafurahia wakashangilia matukio. Makisi basi wa Bongo kuna wakati mpaka uone haja ya mashabiki kwenda uwanjani kwa sababu si watu ambao wanakwenda, unajua kuna ile unajua walivyo wazungu au na Waarabu wale ni mwanzo mwisho.
Shangilia.
Sisi pia kabla ya mechi kelele nyingi za jukwani. Pia kila mtu mchambuzi. Afa Mtu kapigwa tobo. Ah, makosa. Wakitoa kidude ndo kabisa. Sasa wewe unakuwa upo nyumbani, inatakiwa chinja mwanzo mwisho siku hiyo. Hiyo ndio fainali, ama fainali nyingine itokee tena kufika fainali.
Ricardo, tuangalie Young Africans, tumalizie kwa dakika chache. Stephane Aziz Ki, hujaweka neno kidogo.
La mwisho la Aziz Ki Aziz Ki.
Sasa ni kaneno gani tena anaondoka mtu, si lazima aondoke mchezaji.
Pengo kwa Young Africans kumwacha Aziz Ki, muda mwafaka.
Ali, mchezaji mpira alivyo, usipomuuza ataondoka tu kwa mkataba kuisha. Kama sio mkataba kuisha ataondoka kwa kiwango chake kufanya kupromoka. Ushaona mzuri? Yaani vitu vitatu hivyo. Umuuze ama ataondoka free au umwache mwenyewe. Kwa maana yake kwenye football hii ni biashara, kuuza ni part ya biashara. Ushaona mzuri? Na hata Yanga ukimwangalia wa Stephane Aziz Ki kuna wakati alishakuwa kama Mtanzania tu kuna muda. Ushaona mzuri? Kwa hiyo umefanya biashara sahihi kwa wakati sahihi. Ushaona mzuri? Kwa sababu kunapoelekea huko ingefika pindi mpaka sasa ingefika pindi huyu kama Yanga naye hana naye maisha marefu au kwa uone hivyo. Kwa kiwango chake msimu huu.
Iko busy na ndoa.
Achana na ndoa pia. Alikuwa ukimwangalia Stephane Aziz Ki kama huyu Yanga huu kama hana naye maisha marefu. Yaani kwa lazima kuna wakati angefika tu hatua wenyewe ingesikia tu pande zote zimekubaliana. Ushafahamu mzuri? Kwa hiyo ni biashara ambayo waliifanya toka mwezi wa kwanza Yanga jua. Na wale watu walimtaka wale mapema sana. Ila Yanga alikataa wenyewe. Tena Yanga ule mtu alitakiwa ile Yanga alivyotoa Champions League, alivyotoa Champions League tu. Ndio akamtaka akamwambia bana usi ngoja bana tuna jambo letu kwa tumalizane naye kwa jambo kwanza, afu baadaye hapo ndio tutamruhusu. Kwa hiyo nafikiri ashamaliza msimu tayari na ashamruhusu Yanga kwa sababu anaondoka, anaweza kaondoka leo ama kesho kutwa. Nafikiri akaondoka leo kwa sababu wale watu wanaingia kambini tarehe 19.
Ambayo ndio leo hii. Ambayo ndio leo hii tarehe 19.
Sio ya mwezi huu, ya mwezi wa 6. Kwa sababu wana mechi tarehe 15 na Manchester City. Kuna wanakaa kambi mwezi mzima kwa ajili ya maandalizi ya FIFA Club World Cup inafanyika Marekani huko. Na hata Stephane Aziz Ki alivyoona hiyo opportunity kana haya bana boss kweli hiyo opportunity FIFA Club World Cup. Hapo mechi ya kwanza na Manchester City. Hapa nakutana na si nani, si Bernardo, si nani. Kwa naye samani yani ngoja nikaluke na kina Mudimo. Hapana.
Lakini nafasi ya Chama sasa hivi kuivaa namba
Anaweza akatawala namba 10.
Wajua bwana, kila wajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Moja pia ya mafanikio ya mpira ni kusonga mbele zaidi. Kuna wakati mchezaji anaweza akaja kwa sababu ya kiu tu kwenu. Yaani ile kiu mmeikata basi. Lakini ukiangalia kuwapa kile mnachokitaka ni ngumu. Sio kama hajui mimi. Katika mchezaji ambaye namheshimu ni Clatous Chota Chama. Ni mchezaji ambaye amejua kutufundisha vitu vingi sana wa Tanzania. Sisi zamani tulikuwa na tabia tu ya kuhesabu tu magoli basi. Lakini Chama akaja kuleta thamani kwamba kiungo anatakiwa uwe na sifa gani. Sifa ya kwanza kiungo kutengeneza. Chama akatufundisha mpaka leo hii tunahesabu assist. Leo hii ukisema assist ngapi? Sababu ya Chama. Chama kaja kutuonesha matumizi ya akili. Hata ukiangalia si Pacome pale Yanga namuona Pacome, namuona Ziki, bado naona akili ya Chama wote hiyo haifikii. Ile pasi iliyotoa jana tunaona kabisa kama hii ni akili, sio mwili tena. Kwa Chama hapa ana maarifa makubwa sana. Lakini game sasa ukiangalia kuna wakati inamsaliti kwa sababu kutokana na wanasema umri. Ni game sasa ila sana sana sasa inategemea na Yanga yenyewe mahitaji yao ni nini. Ushafahamu vizuri. Kuna wakati huwezi kumharibia mtu riziki yake kwa maneno yako. Kama mahitaji ya Yanga yanamhitaji watabaki naye. Lakini kama pia wakisema mwache pia si uamuzi mbaya. Kwa sababu lengo tuna sasa hivi tunaangalia tushakuwa na ushindani mzuri. Simba sasa hivi naye ameingia fainali ya kombe la shirikisho kwa sababu ya kuona Yanga alichokifanya, si ndio? Kwa hiyo Yanga ama Simba msimu ujao anatakiwa atoke mtu naye aweke mlima mwingine ili mwenzie naye aje afikie ama asifikie. Shamba mzuri. Sasa na mlima utawekaje ukiwa na watu ambao wasiwasi? Lazima uwe na watu kweli. Lazima uwe na watu kweli ambao unajua kama watu wangu upo nao watanipa kitu. Shamba mzuri. Mfano mwaka kama jana, mechi jana ile ya Yanga na JKT, na mechi hii, mechi ya kiume hii. Quality imeamua. Hii mechi kama una watu ile pale unaweza shangaa mtu mzima kadhalilishwa pale. Ah, ngoma ndugu yangu. Kwa Kwa lazima kuna wakati pia watu wapige hatua zaidi. Tusibaki tena kwenye kukariri. Imaanishi kene hacho anakwamba nakuwa sio mzuri. La sivyo ubaki naye atamtumia katika na yeye atakuwa tayari. Na kuna wakati anaweza kabaki na mtu na yupo tayari kutumia zaidi ya 20 dakika 30. Imagine na ami bado. Kwa kama ajona bado na nyinyi mnataka hamna naye matumizi mengi. Yaani sasa mbaki na mtu ambaye hamtamtumia sana. Si bora aje mtu ambaye ili aongeze nguvu kwa wengine ambao walio ndio kitu special.
Tamtumia.
Mimi napenda sana wa Spain wenzetu. Wa Spain watu ambao wanasonga mbele. Ronaldo wa miaka 33 Real Madrid ya mababa. Nenda tu. Sasa Ronaldo anaondokaje? Madrid kawa bingwa wa Ulaya mara mbili bila Ronaldo. Mara hizo bila nani?
Ndio.
Akimwanza tuliona vipi? Madrid ya nani?
Ronaldo.
Sasa kumbe tumegundua kati ya Madrid na Ronaldo nani kamsaidia mwenzie? Ah? Real Madrid muona vizuri eh? Basi wewe na huku. Messi kweli kijana wao ni sawa. Hivi kwa mradi tunakopa huu mradi tunakwenda nao huu Messi huyu ungemwona Lamine Yamal saizi.
Hapana.
Maana ndio upande wake kushoto kule. Angekuwa backup tu. Si ndio? Lakini wamefanya maamuzi sahihi wakati sahihi. Leo hii Messi yuko Marekani, Ronaldo yuko Saudia, Baka hii hapo umeiona hivi ya moto, bingwa la ligi, bingwa Super Cup, bingwa na nili kombe la mfalme. Sababu wamefanya maamuzi sahihi. Sio kama ni wabovu walioacha. Na wamesaidia timu zao huko walipokwenda, ila nyakati haziwahitaji tena. Sio mzuri. Kwa hiyo ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji hapa katika nchi yetu nyakati haziwahitaji tena. Watakula tu riziki za hapa, watatudhurumu tu. Lakini kwa kile tunachokitaka sisi na wao jinsi walivyo sasa hivi
Haviendani.
ni mbingu na ardhi. Yes, Al Ahly kwa Al Malul anacheza naye fullback namba 3 wao ile. Sababu kashakuwa bingwa sio kombe la Afrika mara 5 sijui kashachukua. Atakupa tena nini kitu kingine?
Kuna wachezaji hawapaswi kuendelea kama Clatous Chota Chama, pia kwa nyakati hapaswi tena kuendelea.
Yaani iko vipi? Sio kummention tu mtu jina. Iko hivi, nyakati wewe mpira unajua. Kuna wakati unataka unasema tu kwa niaba ya watu wote. Nyakati ukiziangalia sasa hivi kuna baadhi ya wachezaji ambao professional tuliwaleta hapa, nyakati zao tayari zishakwisha. Haimaanishi uwezo wao umeshuka, nyakati zao. Labda kama unabaki nao, ubaki nao kwa matumizi madogo sana, sio makubwa kama unavyotegemea wewe. Mfano sisi tumezoea Yanga haishindi bila ya Khalid Aucho. Jana pale ile kasi ile wewe mwenyewe unasema kwamba kama si ataiweza kweli mheshimiwa eh? Alafu acha hivyo, ukimwona huyo kiungo wa Berkane yule Kamara unaona sasa shindikana vipi uje tu kama hawa
Kijana tu mdogo.
miaka 22 si yule. Yaani wewe akuonekana huko. Unaelewa mzuri? Yaani unajiuliza. Kwa maana yake kwa nini sasa? Kwa sababu ukiwa unapenda kushikilia vitu ambavyo tayari nyakati zake zishapita, utakosa vitu sahihi kwa nyakati sahihi. Ndio maana watu wako tayari kukubali mtu yupo tayari kukubali kustruggle yani. Wapo watu wanafanya maamuzi magumu hata kwenye maisha yani. Kwenye mapenzi mtu ana baridi bana, mimi bora tu ni lizigo nilitwiki nilibwage, lakini ipo nitaumia tu, kuna siku nitaweza kufanyaje kusurvive. Ushaelewa mzuri?
Kuliko unang'ang'ania tu.
Unaangania tu sababu utakosa vitu, yani vitu sahihi kwa nyakati ile, kwa sababu wewe unakuta kizuizi kipo pale.
Unakonda tu
Watu sahihi wanakuja, lakini sababu gani una kitu umekimaje umeking'ang'ania ambacho si sahihi kwako.
wao
Sababu mzuri? Ndio sisi hawa nani wa viongozi wetu. Hivi mfano kama mfano leo hii wangeenda kumng'ang'ania labda Saido kipindi kile Chama baki Simba, wangemuona Mpanzu. Tunaambia turudi nyuma. Mabaki ungesema mimi watu nao, au wangeendelea kumng'ang'ania Miquissone. Maana Mpanzu angepatikana sawa, tumkate nani sasa? Ungejua tumkate nani? Lakini baada ya kufanya maamuzi magumu, kapatikana leo hii Mpanzu yupo. Kwa una watu wapya kwa nyakati sahihi. Simba imestruggle mara ngapi kufika nusu finali?
miaka 6.
Lakini mbona mwaka huu umeweza? Kwa sababu ni nyakati. Ushafahamu mzuri? Yaani haijaandikwa kwamba kila mtu yani kila alikopo naye anaweza akaja akakufikisha sehemu fulani. Kuna wengine wanakutengeneza tu njia msingi tu. Msingi tu. Kwa hiyo kama wakina Chama tayari Washatengeneza msingi kwamba sasa hivi kumbe tukimtoa Chama hapa aje mtu zaidi ya nani? Hamuwezi baki na Chama. Umeona maana yake ilivyo hapo? Sasa ndo kwa Stephane Aziz Ki sasa hizi hapo. Ah, unaanza sasa Aziz Ki ndo Yanga itamchukua nani? Kwa hiyo wenyewe wanakwenda extra manake. Kwamba lete jina ambalo watu sasa simkumbuka, yani hata Aziz Ki toka mwangalia tu FIFA tena ikiwezekana hata wasijue kama acha hivi leo anacheza Wydad yeye. Ah, kapi ngapi kwa 2-2 Aziz Ki, ah, watu wafuatilie. Lakini ukileta mtu hapa watu watamfuatilia Aziz Ki huko tena wana comment, please bro. Mobeto mwambie arudi bwana. Nateseka huko sababu naleta mtu leta toa chuma ika chuma. Afu ni kama mtu atakumbuka hapo. Umeona kama hapa kati hapa kuna rumors za Simba kumtaka kumrudisha nani? Chama hapa kati. Sasa hivi ushasikia rumors yote anataka kumrudisha. Kwa sababu watu wanawasha huyu hawa goli 15. Waweza penalty kapiga kama rais. Eh. Aha.
Bwana Ricardo, tuweke nukta kwa leo bwana.
Nashukuru.
Au